Kigezo cha cheti cha kuzaliwa, mzazi akilete mtoto akiwa shuleni. Ni marufuku mkuu wa shule kumrudisha mwanafunzi mtoto kwamba nenda kalete cheti cha kuzaliwa. Kazi ya cheti cha kuzaliwa ni ya mzazi, sio ya mtoto. Hana uniform ni kazi ya mzazi, mtoto akae shuleni. Haiwezekani tuna watoto wanabaki nyumbani kwa vigezo vidogo vidogo. Kazi yetu ni kushughulika na mzazi. Darasa la form 1, kidato cha kwanza, pia watoto waripoti shule ikifunguliwa, awe na uniform, hana viatu, lakini tumkute shuleni. Kazi ya viatu na shule, madaftari ni kazi ya mzazi, lakini mtoto awepo wapi? Shuleni. Na mzazi ambaye hatapeleka mtoto tutamshughulikia. Sawa ndugu zangu. Mheshimiwa Rais akawaambia tunataka mikopo yenye tija. Huko nyuma fedha hizi za halmashauri tulikuwa tunagawana. Wakati mwingine tunaanzisha vikundi hewa. Wakati mwingine unaanzisha vikundi na house boy na house girl pale nyumbani na watu wanapata mkopo. Kwa muda mrefu tunasema tunatoa mikopo, lakini haiwagusi wananchi maisha yao, haiwagusi vijana maisha yao. Tumeshuhudia hiki kiwanda hapa. Hiki kiwanda ni sehemu chache sana watu wanacho, chache sana. Hii inatengeneza utajiri. Hawa vijana wakirudi kwenye umaskini wana mambo yao, labda ulevi, uzinzi vinawarudisha huko, lakini hapa wameshatajirika. Ambacho sikipendi ni kile tunakopesha milioni 260, ukizitafuta tunatembea wakati wa mwenge, tunatafuta mradi ya mwenge, hatuoni tumekopesha zaidi ya bilioni 1. Sasa hapa tukija na mwenge, ngome inatema namna hii, kuna mchezo, max zinadondoka tu. Kwa hiyo huu ni mradi. Watu hawa wa viwanda vidogo exposure zinatofautiana. Yaani wewe unatakiwa unatembea nao. Ukikaa ofisini kwamba wafanye wenyewe hawawezi. Lazima
Wenzetu hawa ambao leo wanakwenda kupata hizi fedha kuzisimamia ipasavyo. Tumekuwa na uzoefu, kuna baadhi ya maeneo kwamba wakishapata fedha badala ya kwenda kutekeleza yale ambao tulikuwa tumekubaliana, wanakwenda wanagawana, wakati mwingine wanahama hata maeneo ambayo wanafanyia shughuli zao za kiuchumi. Hii inasababisha sisi kupata changamoto ya kurejesha fedha hizo, kupata marejesho, na baadaye wale wananchi wengine ambao walikuwa wanategemea kukopa fedha hizo hizo kwa ajili ya shughuli za maendeleo wanashindwa kuzipata kutokana na baadhi ya wananchi au hawa wanavikundi wengine kutokuwa waaminifu. Ni waase kama tulivyokubaliana waende kutekeleza hivyo. Tumechukua hatua, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na wewe unajua, wapo baadhi ambao tumewapeleka mahakamani, tumechukua hatua. Jeshi la polisi limetusaidia, lakini wenzetu wa TAKUKURU na vyombo vya ulinzi na usalama vimeendelea kutusaidia kuhakikisha kwamba wanasimamia ipasavyo na kuchukua hatua dhidi yao ili kuona mikopo hii inarejeshwa. Hii ni hela ya serikali, sio fedha ambayo mnapewa kwa ajili ya matumizi yenu binafsi. Ni fedha ambayo mnapewa kwa ajili ya shughuli za kiuchumi, lakini baadaye mzirejeshe ili wengine waweze kuzikopa. Tulikuwa wakati tunaanza mfuko huu tulikuwa na wastani wa fedha kama milioni 300 tu, lakini tunavyoongea leo hii tayari kwenye fedha letu, kwa maana ya kapu letu ile, tuna zaidi ya bilioni 2 ambazo ziko kwenye mzunguko kama mikopo kwa hawa wananchi. Lengo letu ni fedha hizi ziendelee kuongezeka ili angalau mzunguko uwe mkubwa na wananchi wengi zaidi waendelee kufaidika katika wilaya yetu.
Changamoto katika mfuko huu kama ambavyo amezieleza, mojawapo ni baadhi ya vikundi kubadilisha malengo ya mikopo, au baadhi ya vikundi vimekuwa vikifanya kudhulumiana, ambapo baadhi ya viongozi wamekuwa wakichukua fedha bila kuwafahamisha wanachama wenzao. Na pia tuna changamoto ya vikundi kutorejesha kulingana na mikataba yao. Lakini tumekuwa tukifanya jitihada mbalimbali kutatua changamoto hizo. Kwa mfano, hivi sasa halmashauri imeimarisha utaratibu wa kuvisimamia vikundi kwenye matumizi ya fedha zao za mikopo. Idara ya Maendeleo ya Jamii imepewa jukumu la kuweka utaratibu kuhakikisha vikundi vinatoa fedha na kuzitumia kwa malengo yaliyokusudiwa tu. Halmashauri pia imeelekeza kuchukua kwa hatua za kisheria kwa vikundi ambavyo vitakuwa vinafanya dhuluma au ubadhirifu za fedha za vikundi hivi.
Kumbuka hata sisi mabinti Tulikuwa wakati mwingine tunatamani tufanye kazi fulani, tunatamani tu tujifunze vitu fulani ambavyo labda vitakuwa vya kiviwanda zaidi, lakini kutokana na kwamba vikundi vyetu vinakuwa havina mitaji, tunaishia tu kuwa na maono ya kichwani. Lakini wilaya yetu ilivyoamua kutukopesha mikopo, tunaamini tutakuwa na viwanda hadi vijijini kabisa huko. Tunashukuru sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.